Nilikuwa naona ka video kengine, nilikuwa naona ka interview fulani, ka msichana Muhindi, mama fulani, mama hivi ni mama amezeeka, kona kama ma 40 years hivi. Huyo mwanamke anaenda kwa hiyo interview, anaulizwa hi, anasema jina yake, anauliza, "Are you married?" Akasema, "Yes, I'm married." Haya, alipoulizwa "Are you married?" Akasema yes. Unajua swali ya pili aliulizwa aje? "Is he happy?" Akauliza, eh? "I'm happy." Akaulizwa, "No, today we are not talking about you. We are talking about your man. Is he happy? Because you tell me you are in marriage. So I'm asking one question. Is he happy?" Imagine mdema alionekana tu sura imebadilika mara moja akasema, "You know, always they ask us, are we happy? Am I happy?" Kwa hivyo ni kumaanisha aje? Ladies wanajiteteanga wao. Na kwa relationship ama kwa marriage ama in this life, mwanamke yeye anajiekanga first. Na mwanamke anaweza toka kwa relationship ama kwa marriage juu ya furaha yake. Wanawake wanaekanga furaha yao mbele, familia nyuma. Sisi wanaume tunaekanga familia mbele, furaha yetu nyuma. Mwanaume anaweza kuwa kwa marriage for 20 years lakini hajaifurahia. But once mwanamke ametoka kwa mwanamke amesikia furaha yake haipatikani hapo, anajitoanga teketeke. Na ndio maana unasikianga ka story siku zote mwanamke akitoka kwa ndoa yake, hutawahi sikia huyo mwanaume alikuwa hapendi watoto, alikuwa anatesa watoto. Utakuwa unasikia hakuwa ananipenda, hakuwa ananitunza, hakuwa ananiangalia vizuri. Sababu gani? Ladies wanajiangalianga wao. Ladies are the selfish creature that wanajipenda wao wenyewe, hawasikiangi mwanaume mwingine anafaa kupendwa. Kwa sababu gani? But mi nasemanga hata we mwanaume, know how to love yourself. Jipende we mwenyewe. Sababu gani? Kwa hii dunia, kama huyo ni mwanamke ako kwa ndoa na anaulizwa na interviewer kama mwanaume wako amefurahia, akakasirika. Na imagine baadaye, unajua alimwambia aje? Alimwonyesha kidole cha kati. Unajua alimwambia aje? Sasa saa zenye alimuuliza is he happy? Akasema, akaulizwa, una hiyo swali utajibu? Akanyamaza. Aliponyamaza, unajua interviewer akamwambia aje? Ah, hiyo, jibu tu hiyo answer yes or no. Madam akanyamaza, akasema utajibu, lakini jamaa akasema lakini at least nimeshapata answer. Madam akamuuliza mmepata answer mkuwa na nani? Akamwambia mimi na cameraman. Akamuuliza cameraman, si umejua answer? Cameraman akasema, akamwambia aje? Kalia hapa na pia mwenye cameraman akalia hapa. Kwa sababu gani? Mwanamke usiwahi fikiria hata kuwa kwa ndoa anakujanga juu ya kufurahishe. Hapana. Na kama hutawahi jua kujifurahisha we mwenyewe, usingoje goja mwanamke akufurahishe. Ndio maana unaonanga siku zote tukianza kuwa kwa relationship, hutawahi sikia mwanamke akikuuliza, "Babe umenyolewa? Babe umenunua nguo zingine?" Nakwambia unaweza kuwa hata kuwa na nguo moja hivi kama ngozi, kama skin yenye Mungu alikupea. Lakini yeye ako na wardrobe mzima ya nguo na suitcase kama tatu na bado anakuambia kuna nguo aliona. Unajua kwa nini? Cause kile wanafanyanga ni kujililia wewe wenyewe. Story ya kukulilia wewe hananga hiyo interest. Hata ukisikia utaenda ndethe, shauri yako. Hata ukisikia utaenda hiyo hivyo. Hata kama uta shikwa na depression, they don't care. Kile wanalilianga ni hiyo kulilia vitu zenye anapenda. Ndio maana unasikianga akisema niliona unibaia kanguo fulani. Hutaisikia akisema hata wewe nunua kanguo this time. Kwa hivyo hata wewe as a man, jifundishe kujipenda. Jifundishe kujitunza. Jifundishe mpaka kukula mara tatu kwa siku. Wacha kujifunza ati utakufa sababu ya familia. Hiyo familia yenyewe unasema unalilia, hawana interest na wewe. Kwanza sana sana mwanamke hatawahi kupenda. Ako hapo sababu ya kitu yenye anapenda. Na wewe as a man, jifundishe sasa kujililia. Kutoka leo, kula mara tatu kwa siku. Wacha kusema familia italala njaa. Kwa sababu leo hii ukienda kwa kaburi, watakusahau tu na wataendelea kuishi vizuri na watakula na watafanya kila kitu. Kwa hivyo my brother, kama huyo ni mwanamke mmoja na si huyo tu, uliza wanawake wengine. Ukisikiza wataki waulizwa kwa interview, wakiulizwa mwanaume wako amefurahia, hawasemangi ye. Lakini wao wakiuliza are you happy? Hiyo ndio inakuanga answer ya kwanza, yes I'm happy. Why? Kwa sababu wako ndoa wanaingianga juu, what am I benefiting in this marriage? Kama hakuna kitu ana benefit, hakuna kitu, hawezi kaa hapo. Na ndio maana naambiangwa as a man, know how to love yourself.